Fainali hii yaani sisi tuna ulazima kufika fainali kwa sababu kuna mtu tunamtafuta.
Nani tena unamtafuta?
Alikimbia tarehe 8 kwa Mkapa hapo. Nani? Huyo mtu tunamtafuta sisi alikimbia tarehe 8 kwa Mkapa hapo. Sasa huyu mtu tunao sisi tunatufanya tuingie fainali, kwanza tunalipa kisasi cha hawa kutoa sare na hawa JKT, kutuvuta shati. Hiki kisasi kinalipwa leo, alafu tunamsubiri yule aloka mikimbia kule ile tarehe 8 ile siku ya Jumamosi, akala mitini, akayoski mimi sikufanya mazoezi. Sasa huku naambia huku upande mwingine alikokuja huko. Yaani tunamsubiri kwa hamu kabisa huku. Tunaingia fainali alafu tunamsubiria yeye. Na kipigo chake kiko pale pale. Yaani kipigo kiko pale pale. Anatueleza kwa nini alikimbia.
Muonee huruma huku bado hata akijapoa RS Berkane tena mnamleta huku.
Sisi kwanza huruma hatuna, na nikwambie tu katika klabu tulioifunga mara nyingi duniani ni hawa Makolo. Ndio klabu tulioifunga nyingi dunia mzima toka imezaliwa hizi timu mbili hizi nakwambia. Yaani klabu ya Yanga imeumbwa tu, timu ya kwanza kuifunga mara nyingi ni Makolo. Yaani tafutie katika rekodi kuna timu gani nyingine tulioifunga mara nyingi. Hata leo ukitoa takwimu leo bana edi, klabu ya Yanga ni klabu gani iliyoifunga mara nyingi? Utaambiwa Makolo. Na ndio klabu, na sisi furaha yetu kubwa ni Makolo kuwafunga. Ni Makolo si kuwafunga. Yaani furaha yetu sisi kubwa ni kuwafunga Makolo. Kama tujafunga Makolo sisi furaha hatuna. Yaani furaha yetu kwa sababu ukituambia Makolo tu sisi hata kama saa 7 usiku, sisi kitoweo chetu. Yaani sawa sawa umeenda mbugani kama kule Serengeti, kuna wanyama aina mbalimbali, lakini kuna wanyama wengine kama wale nyumbu wale unaweza kama wale nyumbu ndio sasa na Makolo. Tunajikamatia sisi hatuna tabu wale.
Kwa hiyo wao unaombea pia mchezo wao wa nusu finali wakija kucheza washinde ili mkutane.
Tena mimi nawaombea sana, ikiwezekana Singida kama ingekuwa na jinsi wako nini, waombe waachie tu. Hii mechi hii hawahusu. Yaani vita hii hawahusu kabisa, watu waachie wenyewe. Sisi tunawataka sana hawa. Finali haichezwi vile. Mimi nakwambia mtangazaji, hii ndio imeshaisha, na hawa wakija hapa wakijaribu kufunguka wanapigwa tatu hapa hapa kwao.
Ah, nyumbani.
Hapa hapa kwao wanapigwa tatu hapa. Wakijaribu kufunguka tu wanapigwa tatu tena hapa hapa. Yaani salama yao wakija wajilinde tu, mechi ishe vile 2-2 basi. Mchezo uishe. Lakini wakijaribu kufunguka wanapigwa tatu hapa hapa nyumbani. Na itakuwa fainali nyepesi duniani ya kwanza ndio hii. Yaani fainali nyepesi duniani ya kwanza kutokea itakuwa fainali ya hii kati ya Simba na FC Berkane. Itakuwa fainali nyepesi kabisa kwa sababu mtu anapigwa goli tatu nyumbani.
Utahisi Simba atakuja na mfumo huo wa kukaa nyuma wakati anahitaji matokeo ya ushindi ili aweze kushinda katika mechi hiyo na kutoa ubingwa.
Simba ameshafungwa, na kama amefungwa hawezi tena kukaa nyuma. Kinachofuata ni lazima akashambulie. Sasa kwenye kushambulia, kwa sababu haina wachezaji wa Simba na haina wachezaji wale Berkane. Vitu viwili tofauti. Yaani mbingu na ardhi. Kwa sababu wale jamaa ni wepesi. Wepesi kwenye matukio, wepesi kwenye kufika, kwenye kupola mipira ni wepesi, kwenye kushambulia pia ni wepesi. Nafikiri wadau wa soka wenyewe wanaona hii, kilichobaki ni washabiki tu kuongea tutashinda tutashinda, kujipa moyo tu, kwa sababu unapoenda vitani huwezi kusema utafungwa. Lakini ngoma nakwambia tu imeisha. Kwa sababu hatunaona wachezaji wa Simba haina wachezaji wengi wazito, wengi sio wepesi kwenda kunyang'anya mipira. Wanategemea mpaka upige pasi wekeane kwenye njia ndio upate goli. Hiyo hakuna sasa hivi. Timu sasa hivi zina mpira sasa hivi duniani unaona ndio timu inavyochezwa. Mchezaji kila kuanzia golikipa mpaka namba 9. Wote mnakuwa mnakaba na wote mnanyang'anya mipira na mnaenda kushambulia wote. Ndio mpira aina wanaocheza. Wachezaji hao Simba hawana. Na wakijaribu kucheza hivyo dakika 15 tu kwa timu yenyewe yote imekufa ile. Kwa sababu pumzi hawana kucheza hiyo strike kasi ambao wanacheza wale jamaa hawana kasi hiyo. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba hayo mechi ya Simba na hii imeisha hiyo.
Wewe kama mdau wa soka, ni mfano wewe ndio upewe nafasi pale Simba Sport Club uwe kocha, mechi ya pili ugenini hapa ni nyumbani hapo ambao mechi itachezwa kwa Zanzibar. Wewe utatumia mbinu gani ili uondoke na matokeo katika mchezo huu?
Kwa aina wachezaji walio kwa Simba, mimi hata ukinipa nikiwa kocha siwezi kudanganya kwa matokeo yale niliyopata ya kwanza. Siwezi kupata matokeo ya pili ukinipa mimi kama kocha, kwa sababu sioni mchezaji mule wa kuweza kubadilisha matokeo. Unaona wote wa kawaida tu wale.
Hata kuchekecha uongo bana, hapa ni mtoe nani aingie nani, bado sasa utakuwa kocha tena.
Sasa ngoja nikwambie, sasa wewe utapanga tu ufanye fanya umechukua kikosi, kwa sababu ile ndio kikosi cha ushindi. Yule Fadlu Davids ameweka kile kikosi cha ushindi ambacho kile ndio nilichokitegemea kuona Simba ndio ile pale tunajina. Yaani ukishasema Simba lazima utaanza na wale wachezaji. Ndio Simba wale. Hao waliobaki wengine ni wakuchomeka tu, wakuchomeka tu. Hakuna tena mwingine nani nje utomwacha. Nje utakuwa kama vile Mutale, Awesu Awesu, sijui akina Barua, akina Chasambi ndio ambao wanabaki nje. Nani tena mwingine? Ambao wale wote kikosi chake tunakijua kikosi ndio kile kimecheza.
Sasa ukisema kwamba pale unipe kikosi kile mimi nikipange nipate matokeo, nitamweka nje, nimweke mjani, namweka Mutale, unamweka Wesu Wesu au utamweka Barua, utakuwa unajichanganya tu, mwisho utapigwa goli 10 hapo, afu finali yenyewe sio finali tena. Kwa hiyo kama kocha kuliwa wa Simba mimi kunipa kikosi kile bana nibadilishe matokeo siwezi. Ila kama kulinda sare nitakuja kulinda. Ili nisifungwe magoli mengi hapa nyumbani nitalinda. Kwa sababu nitajua nani aanze, nani abaki nje, ili tuje kuzuia tupate japo sare basi. Ngoma isha hivyo, tumefunga goli 2 ugenini, basi matokeo yabaki hivyo. Kwanza niwape pole. Niwape pole kama kwa sababu mimi ni Yanga au Simba. Kwa hiyo nawapa pole kwa sababu kiwampera kipigo cha goli 2 mlima mkubwa. Lakini ukirudi kama mimi ni Mtanzania mwenye asili ya Tanzania. Sijapenda kusema ukweli.
Hujapenda nini tena?
Sijapenda kufungwa. Kwa sababu mimi ni Mtanzania. Lazima niseme ukweli. Lakini ukirudi kwenye ushabiki, wangepigwa hata goli 5.
Maana zile zilikuwa hazitoshi.
Zile kwa ndogo zile. Bado unaona kwa sababu unajua unapotaka kumpiga nyoka kata kichwa. Kata kichwa ili asipate tena nafasi ya kupumua pumua. Tumechoshwa na kelele za mtaani. Alafu hata hivyo na wenzetu sana kelele zimewazidi kwa sababu wakiwafunga watu wengine watuhamishia sisi mikelele yao. Sasa hii nalo hata sisi wengine dua zetu zinakuwa hatuwezi kuombea dua nzuri. Wafanye vibaya kama tulivyofanya vibaya sisi. Nakumbuka hata msemaji wao tunazo klipu tulipotolewa sisi hatua ya makundi klabu bingwa na wale Waarabu hapa. Alisema amefurahi, anasema kabisa kama amefurahi sisi kutolewa. Msemaji huyo anasema nimefurahi kutolewa. Kwa hiyo na sisi wao wakifungwa sisi tunaona furahi tu. Sisi wamefungwa wao, tumefungwa sisi kweli? Sisi tunafurahi, sisi tuna yetu.
Lakini si uzalendo kwanza?
Uzalendo sikatai, kwani si lazima washabikie Simba bana, tunaweza kushabikia hata Mtibwa, kwani lazima wao? Mimi ni Mtanzania lakini sio lazima wao. Wapo Namungo. Wapo timu zikibao tunaweza kushangilia, sio wao lazima. Kwa hiyo kama Mtanzania nimeumia, lakini kwa ushabiki wa Yanga nimefurahi.
Wamesema nyumbani hapa hatoki, wakija wanarudisha goli 2 na kombe wanachukua.
Nisikilize nikwambie, mpira unadunda sio kwenye tope. Yaani leo ndio hiyo safari imeisha. Wajiandae tu hapa kwa sababu wanaoyafanya wao ni marudio tu. Yanga sisi tumeshacheza, tumecheza katika wakati mgumu. Nakumbuka sisi tumecheza fainali ya kwanza hapa tulifungwa goli 2-1. Tumeenda kule kwao tumecheza katika uwanja mkubwa. Nikisema uwanja mkubwa ambao unaingiza mashabiki wengi kuliko wao walivyocheza mechi ya jana. Sisi tumecheza na mashabiki uwanja ambao unaingiza mashabiki karibia 45,000. Na tumecheza tukiwa na vurugu nyingi za mashabiki, zinapigwa mabomu, moshi muda wote kwa uwanjani, lakini tulishinda goli 1. Wao jana mechi ilikuwa nyepesi ambayo hata mashabiki wao hawakuwa na vurugu yoyote, tena walikuwa wametulia majukwani wanashangilia kawaida tu. Lakini wameshindwa kuperform na kuweza kuweka hata kuweka uzani sawa. Labda hata kama matokeo ya sare au hata 2-1 kidogo ingekuwa wamewasaidia kupunguza gap. Lakini ushindi wa goli 2 bila wamefungwa ugenini. Sidhani kama kuna matokeo tena mengine huko ya kuweza kubadilisha. Sioni kwa sababu sioni mchezaji gani ambaye anaweza kubadilisha matokeo.
Sasa yupo Elie Mpanzu pale.
Mpanzu bana yule kashazeeka. Mimi nilishasema toka majani ya kwanza kwamba yule Mpanzu kashazeeka na hawezi kukimbizana na watoto. Nikwambie tu kwamba wewe jana ulichokifanya, yaani kilicho wewe jana kila mtu kaona. Kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi na kila mtu anaona. Wafikiri jana wewe mwenyewe umeona Mpanzu kafanya nini? Anakuja hata mbele afiki. Mpaka mpira unaisha, shoot on target hakuna Simba alopiga goli. Wafula tegemea tu aje hapa utuambie kwamba unabadilisha matokeo. Matokeo gani unabadilisha? Mpira unaisha, on target hakuna ilopigwa. Alafu uje sema utakuja kwa Mkapa. Utabadilisha matokeo yapi? Wewe subiri hapo aje kuongeza goli 3 tena nyingine, hiyo ndio imeisha, tusubiri mwakani tena. Lakini kwa kusema kwamba pale kuna mabadiliko yote sioni. Sioni kabisa. Ndugu mtangazaji, nikwambie tu kwamba hiyo ndio imeisha hiyo.
Unadhani nini ambacho kilipelekea Simba kupoteza mchezo huo? Ni ubora wa timu hiyo RS Berkane au ni uzembe wa timu pinzani ambao ni Simba, ambao kutokana na uzembe wao ndio umesababishia kupoteza mchezo huo?
Kuna mambo mawili. Kwanza, ubora wa timu. Berkane wako vizuri sana. Lakini la pili, mimi naweza nikamlaumu upande mmoja kwamba kocha wa Simba hakwenda na game plan. Alienda kucheza kama anacheza na Mashujaa tu kwa kuona kama dakika 15 zitaongezwa tena nyingine baada ya mechi ikisha. Nikisema hivyo kwa sababu hakuwaheshimu wapinzani. Jana unaenda kumweka Kibu, unamweka Ateba, unamweka Mpanzu. Ina maana tayari wewe unaenda kushambulia. Uendi kukaa nyuma kwenda kuzuia, unaenda kushambulia. Mpanzu yeye yule ni mchezaji free ambaye hawezi kukaba. Nafikiri natambua hilo. Ateba sawa, anaweza kukaa na mipira mbele, lakini kama timu inacheza.
Sasa wakati mwingi timu ina maana kwamba wewe umeenda kule unatafuta kwanza chochote kitu, angalau hata kama sare huwezi kuzuia, huwezi kuanza na Mpanzu, huwezi kuanza na Kibu, huwezi kuanza na wote nakwambia. Lazima utafute na wachezaji gani, aina wachezaji wa kuweza kufunga zile mianya ya wale wapinzani wasiweze kupata magoli kwa urahisi. Na hasa hasa kipindi kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 30 natakiwa lazima muwe makini. Kwa hiyo lazima uchague wachezaji wa kujua kwamba hawa nikiwaweka wanaweza kufunga mianya ya kwamba sisi angalau hata kama kufungwa basi kupoteza basi isizidi goli moja. Lakini yeye kwa kawaida ambayo tunaona siku zote kikosi ambacho anacheza kuanzia hatua ya robo, nusu ndio kikosi ambacho anaenda nacho ni kile kile. Kwa hiyo kwa mimi upande wangu lawama hizi, kama angekuwa shabiki wa Simba ningemtupia kocha moja kwa moja kwamba hakwenda na game plan. Yaani alienda kucheza kama anaenda kucheza na Singida, anaenda kucheza kama mcheza kwamba amecheza kama na timu ya kawaida nyingine yote. Wale kwa kweli kwamba kwanza wenzetu sisi wako juu na wametuzidi. Tena wametuzidi pakubwa sana. Ukiangalia ukimchambua mchezaji mmoja mmoja unaona kabisa kuna utofauti kati ya wachezaji wa Simba na wachezaji wa Berkane, kwa sababu wale wako juu kiuwezo, footwork, ukiangalia hata jinsi wanavyocheza, performance yao, kocha wao ana mbinu nzuri ambazo anatumia. Unaona kwamba unapokuwa na mchezaji Simba, mchezaji wa Simba anapokuwa na mpira, wale wachezaji wa Berkane wanakuja watatu, wanakuplace. Ina maana mmoja anachukua mpira, wawili tayari, mmoja anafungua njia, mmoja anakuja anapewa pasi. Na wakichukua mpira wanakushambulia kwa kasi sana. Kwa hiyo kwa staili wanaocheza wale Berkane, hata kama akija hapa kwa Mkapa iwe sijui Unguja, yani hapa Simba achomoki bado tena kipigo kiko pale pale, kwa sababu hana aina wachezaji ambao wepesi wa kuja kukava nafasi na kwenda kushambulia, hana aina hiyo wachezaji hao. Kapombe, Shabalala, umeona mpaka wakati kocha anafanya mabadiliko, anamtoa Kibu, anamuingiza yule fullback tatu yule kuja kusaidia upande yule mmoja ili kuziba mile mianya, kwa sababu anaona kabisa kwamba muda wote watu wanakuja golini. Sasa nilitegemea kwamba wale wachezaji ndio angeanza nao mapema kabla ya kufanya ile hesabu aliyofanya. Yaani wale wachezaji ilitakiwa aanze nao. Kama ikiwezekana upande wa Shabalala kumwekea yule yale kama cheza kama winga, lakini anakuja ana block zile njia. Lakini anakuja anamwekea Mpanzu, Mpanzu tunajua Mpanzu sio mkabaji. Na yule umri umeenda hawezi. Zile mbio za kukimbia tunajua dakika zake, yule Mpanzu anakimbia dakika 30 tu. Zidi ya hapo tena amekwisha. Tunajua Mpanzu mzee. Yaani Mpanzu mimi blaza wangu yule inawezekana.
Pamzo kazeeka.
Mimi na Mpanzu, yule Mpanzu mkubwa kuliko mimi.
Do.
Yule Mpanzu na mimi, yule Mpanzu mkubwa kuliko mimi. Kwa sababu mimi namuona hata ukiangalia sura yake, angalia huyo ukichukua kizumu ile TV, ukiangalia ukizumu pale, unaona kabisa Mpanzu ni mkubwa. Sio umri mdogo, Mpanzu ni mkubwa sana, hana umri mdogo. Sisi tunakuja tunaongopewa tu wakati mwingine ambao mchezaji ana miaka 20, sijui 25, lakini mchezaji tayari ana miaka 38, mwingine mpaka 40. Tunao wachezaji wanacheza miaka 40 humu, lakini wamejifupisha umri. Tunajua sisi wote tunajua. Hakuna asiyejua hilo kwamba Waafrika sisi tuna tabia kuogopa ogopa miaka. Na katika kupiga, katika usajili watu wengi sana wanakuwa na tabia ya kupiga. Yule mchezaji bana mzuri sijui nini, lakini akija hapa uwezo wake yaani uwezo ndio unapima mchezaji, unapima umri wa mchezaji. Uwezo wa mchezaji ndio unapima umri wake. Na hasa inapokuja swala la kukimbia, unajua kabisa humu tumepigwa humu. Humu tumepigwa. Kwa sisi wadau wa soka tunaelewa hilo. Lakini sasa kwa sababu sisi washabiki wengine oya oya wanajua bana fresh, lakini Mpanzu hana uwezo huo. Ambao sifa hizo unazompa hizo sifa hizo hana. Nikwambie tu kweli kwamba Mpanzu sifa unompa hana sifa hizo. Dakika zake 30 akikimbia utaona kabisa mtambo umekata. Na ukitaka kujua hilo nitakupa kwamba kuna mchezo mmoja alicheza hapa, mechi ya nusu finali. Alicheza na wale wa South Africa. Mechi ilichezwa Unguja. Mpanzu alikimbia sana katika zile dakika 45 mpaka zingine za kumalizia malizia. Mechi iliyofuata Mpanzu mpepo umekata. Ina maana ile mechi ile, kwa sababu hapa walikaa kama wiki moja na nusu hakucheza mechi yoyote. Alikuwa amepumzika. Mechi ya kwanza aliocheza nusu finali hapa Unguja alikimbia vibaya mno. Mechi iliyofuata mtambo umekata kwa sababu tayari katumia nguvu nyingi, pumzi imekata. Na hizi mechi zingine umeona hapa za ligi aliocheza cheza hakuna kitu alichokifanya. Mechi na Mashujaa anaongezwa dakika 15. Pumzi imekata, hakuna kitu. Unategemea ukutane na timu kama Berkane, utafanya nini ndugu yangu? Lazima utapigwa tu.
Mpira dakika 90, lakini anaweza akaja hapa Waarabu wa stock.
Mpira dakika 90, sikatai mpira dakika 90, lakini hakikisha kwamba mpira haudundi kwenye tope. Anayejua anajua tu, nakwambia bro. Ana ugenini wala nyumbani. Hiyo ndio imeisha. Kama Watanzania tumeumia, lakini kama mshabiki wa Yanga nimefurahi.
Kwa matokeo yale. Na lakini hata hapo akija apigwe goli 3 kama shabiki wa Yanga. Lakini Tanzania nimeumia.
Una uzalendo tena hapo na unatoweka kivipi?
Uzalendo lazima utoweke. Uzalendo hauwezi kutoweka. Na kwa sababu nakwambia mimi bado mzalendo. Bado mzalendo kwa sababu najivunia kwamba kuna klabu nyingi ambazo za kupenda hapa Tanzania. Tunao, nafikiri tunao kwenye ligi kuu hapa. Wapo timu nyingi za kupenda. Sio lazima upende Simba. Nimekuambia. Sio lazima upende Simba. Klabu nyingi ndo zipo. Kama mzalendo unaweza ukapenda.
Kwa wewe mchezo wa jana ule ukiangalia kikosi cha Simba ni mchezaji gani ambaye jana ukiangalia performance yake ilikuwa vizuri kutokana na matokeo hayo ya licha kufungwa goli 2?
Kwa upande wa Simba nitaangalia labda mchezaji mmoja kama wawili kama nitapata. Mmoja anaweza nikampa yule mtoto Kagoma. Kagoma kidogo alikuwa anajaribu kupunguza punguza pale katikati kuwazuia zuia wale jamaa. Na sana sana kinachomsaidia ni kucheza ile mendeni, ile kukutana ile mgusano ile ndio kidogo umemsaidia kuwapunguza kasi wale. Na mwingine kidogo Kamara, golikipa wao. Kwa sababu alikutana na ile 1 to 1 watu wale amsave ile kidogo ile, na naweza nikampa huyo na mbili. Lakini wengine waliocheza ni kawaida tu, kawaida sana. Kwa sababu ni tunawaona jinsi wachezaji wao wanacheza ni kawaida tu. Kama wanavyocheza ligi kuu ndivyo wanavyoenda kucheza kwa ile blow finali. Finali ichezwe kama ligi. Finali wanacheza kama ligi, finali ichezwe kama ligi. Wao wameenda kucheza kama ligi kuu, wanaocheza ligi kuu hapa Tanzania ndio wanacheza hivyo. Lakini finali inachezwa kwa mbinu. Yaani hii kama itafika kocha achukue hiyo wa Simba. Ile ni finali, finali haichezwi vile. Lazima uwe na game plan. Unajua kwamba mimi naenda hapa kucheza finali, na ndio niingie vipi? Yeye ameingia kama anaenda kucheza michezo, anacheza kama Mashujaa, anacheza sijui na Singida, anacheza sijui na nani. Finali haichezwi vile. Lazima uwe na akili ya kujua kwamba hii naenda kucheza finali, nitakiwa niingie vipi? Huku mimi niko ugenini, inabidi nitafute nini? Lazima ujue vitu hivyo uende navyo.